Viz TV.
Think and dare.
Usikate tamaa. Narudia tena, usikate tamaa. Usikate tamaa ilhali bado unaishi. Usikate tamaa ilhali bado una nguvu. Usikate tamaa ilhali bado una akili timamu. Usikate tamaa kizembezembe, lakini simaanishi kwamba unapaswa kukata tamaa kijanja. Usikate tamaa kabisa. Ifufue nguvu ya uthubutu ndani yako. Jiulize, wao wameweza wana nini na wewe ushinde una nini? Namba za umri inawezekana zinakwenda kasi, alafu wewe huelewi mambo yanaendaje kwenye maisha yako, na kisha unaamua kukata tamaa. Nasema usikate tamaa. Usikate tamaa kwa sababu Mungu haangalii umri wa mtu na kisha ndipo ampe mafanikio. Mungu anaangalia nia ya dhati ya mtu, hali ya uthubutu ya mtu, hamasa ya mtu, matarajio ya mtu, ndoto na malengo ya mtu, ndipo anakuwa anamuonesha njia, ndipo anakuwa anambariki. Usikate tamaa. Usikate tamaa kwa sababu nyuma ya mgongo wako kuna maadui zako wanasubiri kuliona anguko lako. Wameandaa mbavu, wameandaa bandama ili wacheke mpaka wajikojolee. Unachotakiwa kufanya, usikate tamaa. Acha imani ya kusema kama ipo ipo tu, nenda kaifate. Usikate tamaa. Acha kujiweka chini kwa sababu za kipumbavu. Acha kujiweka chini kwa sababu ya ushauri, maneno na ngebe za wengine. Watakudharau sawa, watakukejeli sawa, watasema unachokifanya umepotea njia sawa, lakini unachotakiwa kufanya, usikate tamaa. Wao wametangulia kupata, lakini hiyo haimaanishi kwamba wamepata mpaka kile ambacho tulistahili kupata. Unatakiwa kufanya nini? Usikate tamaa. Acha kujifungia ndani, acha kujifungia chumbani, acha kuloesha mashuka kwa ajili ya kulia, acha kujiona ni kama ulimwengu mzima umekutenga. Usikate tamaa. Wenye haki ya kukata tamaa na kusema siwezi kufanya hili na lile ni wale waliolala makaburini. Sio wewe unayelala kwenye godoro ndani, sio wewe unayelala vibarazani, sio wewe mwenye uwezo wa kuamka asubuhi na kujiuliza unakula nini. Usikate tamaa. Katika katiba ya mafanikio na uthubutu hakuna ibara, hakuna kifungu kidogo wala kikubwa cha sheria kinachoruhusu mthubutu, mtu mwenye akili timamu, mtu mwenye pumzi akate tamaa. Naitwa Mwalimu Victor. Naitwa Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga. Usikate tamaa.
Asante kwa kutazama. Ninakuomba usubscribe, ulike, ucomment na ikiwezekana share na marafiki.